Kila mtu atajaribiwa, hata baada ya kuokoka bado utajaribiwa, utaingia kwenye majaribu. Tofauti ni kwamba katika wokovu unapokea neema, unaweza sasa ukastahimili majaribu mpaka utoke kwenye jaribu, mpaka mlango uachilie. Unaweza ukasikiliza sauti ya jaribu ukajua, aha, Mungu akakusemesha, nimekupitisha katika jaribu hili kwa sababu fulani. Mungu anakusaidia kwambia ili uweze kutoka hapa, nenda katika jambo fulani. Ndio maana utakuja hapa utajifunza, utapata mbinu kwa nini nilikwama mahali fulani, utaomba jambo fulani, utafunguliwa hapa. Ni ile neema inatenda kazi. Mungu anakupa mlango wa kutokea. Haleluya. Sababu wakati mwingine tunaposema mlango wa kutokea tunafikiri tutakaa tu unalia mpaka mlango uje. Unapokuja hapa kujifunza neno la Mungu, pengine Mungu anakutengenezea mlango wa kutoka kwenye jaribu ambalo umekuwepo muda mrefu. Unapofika katika ibada, tunapoomba, Mungu anaachilia mlango. Wako watu wengi wanafunguliwa. Kuna mtu mmoja atafunguliwa leo, mwingine atafunguliwa mwakani, mwingine atafunguliwa miezi ijayo. Lakini kadiri akiendelea kumtafuta Mungu, Mungu anaachilia mlango, unafunguka kwa nyakati mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haina maana ya kuwa umeokoka majaribu yatakukimbia. Usije ukafikiri hivyo hata siku moja, utajichanganya tu bure. Hayatakukimbia. Tena nakubaliana na baadhi ya watumishi wa Mungu wanaosema ukitaka usipate shida sana ya majaribu makali kukufuata, bora usiokoke. Sasa sielewi, nadhani wamekaa sana katika uzoefu wakajua kwamba unaposema umeokoka pengine ndio yanakuja na force zote. Haleluya. Kwa hiyo majaribu yanakuja. Wale ambao wamezoea kulia, oh, kwa nini nimeokoka, namtafuta Yesu, alafu bado napata hii, wewe hujui. Unapookoka ni kama vile dunia yote inaenda hivi hivi, inaenda huku. Alafu unapookoka umesema kwamba dunia yote inaenda hivi, mimi ninaenda kinyume. Sasa fikiria hii force inayokuja hivi kote, wewe unapingana nao, unaambia hapana, pamoja kwamba mnaenda huku, mimi naenda huku. Kwa hiyo sio rahisi kama tunavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema njia hii ya wokovu ni nyembamba na imesonga. Hii inayokwenda huku kwenye upotevu ni kubwa, ni pana, na wengi ndio wanakwenda huko. Kwa hiyo hii njia ya kusonga ina majaribu yake. Majaribu na wakati mwingine ni magumu, yanachoma, lakini tunapaswa kujua kwetu sisi majaribu hayatuangamizi. Ndio maana ni muhimu sana kujifunza kusikia sauti ya jaribu. Kila jaribu linalokuja lina sauti yake. Mwanzoni unaweza usielewe, ukaanza kufikiri, ukaanza kuanza maombi, utamaliza maombi yote. Nimemaliza maombi ya kufunga siku 300, nikaja maombi ya hiki, nikaja ya hiki, nikafanya ya hiki, lakini linanasa pale pale. Haleluya. Muombe Mungu akusikilizishe sauti ya hilo jaribu, kwa nini lipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajatuumba atutese. Kama umeokoka, ana sauti anayosema juu ya kila jaribu linalokuja. Wakati mwingine tukijifunza kusikia sauti ya jaribu, tutakuwa hatupotezi sana muda kuomba maombi ambayo sio sawasawa. Ninyi mnajua kuna kuomba ambako ni kuomba kubaya. Unaomba jaribu lako, unapaswa uombe kuelekea huku, wewe unaomba kuelekea kule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu lako lipo ili Mungu akunyenyekeshe, umtii yeye, urudi kuyafanya mapenzi ya Mungu ambayo pengine umeacha. Wewe unaomba na kufunga ufanikiwe, mambo yako ya uchumi hayaendi. Lakini ukisikiza sauti ya ile jaribu, Mungu atakwambia sio habari ya hayawezi kwenda. Sauti ya ile jaribu ni urudi umtumikie Mungu, muishie Mungu, alafu njia yako ya uchumi itafunguka. Haleluya. Lakini wewe hutaki, unaendelea tu kuomba na kufunga, huu uchumi na kuamuru na kuamuru utoke ufunguke.